Yo, habari na karibu tena katika session za Pal Talk. This is Mr. Pal. Asante sana kwa kuniunga mkono, asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwenye channel yangu, lakini hii sio yangu, ni yetu wote kwa pamoja, ambapo tunaongelea kuhusiana na mambo ya mahusiano, tunaongelea kuhusiana na ujana, maisha na kila kitu. Again this session kuna like message ambayo nimetumiwa na mtu. Duniani watu wana matatizo mengi sana. Sasa it's better when unapata mtu wa kumpandikizia mahusiano yako au changamoto ili aweze kukusaidia kimawazo. Hiyo ni nzuri sana. Sasa kuna hii story hapa nataka tujifunze. Pia unaweza uka-comment kama wewe ungeshauri nini, lakini huyu mtu ameomba, anataka watu waweze kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo nitasoma message yake moja kwa moja kutoka kwenye sehemu ambayo amenitumia. Na anasema hivi: habari Mr. Pal, mimi ni mwanamke sasa, nina miaka 35, sio mingi ila nimeona mengi sana. Nina elimu nzuri mno kwa sababu nina masters yangu nilichukulia Austria, na hii ni masters ya biotechnology. Huyu msomi kudadeki. Anasema nimeajiriwa kampuni moja hivi ya Wachina lakini ina base hapa Tanzania, na namshukuru Mungu, malipo yangu ni makubwa na natimiza mambo yangu mengi sana. Mambo haya, tuendelee. Mimi nilichelewa kuolewa kutokana na elimu yangu. Nimeolewa nina miaka 30 na niliolewa na mkaka mmoja ambaye naye kipindi hicho alikuwa akitafuta mke wa kuoa. Okay, kwa hiyo kaolewa na mtu ambaye anatafuta mke, sio mapenzi. Haya, tuendelee kusoma. Anasema my husband naye anafanya kazi shirika la kilimo la Waisrael. Maana amekaa sana Israel, ila baadaye aliletwa Tanzania ndio akaamua kuoa. Kiukweli nilikutana na huyu kaka kwa njia ya rafiki yangu. Sitaki kueleza sana, ila ilikuwa kipindi ambacho nina pressure kubwa ya kutaka kuolewa. Na nilivyojua mwanaume ana hela na ni wa type yangu, hatukukaa sana kwenye uchumba, tukaoana. Anaendelea anasema ndoa ilikuwa kabambe na kubwa sana. Kwanza tuliifanyia South Africa na ndugu wachache sana. Then tukaenda Dubai wiki 2 kama honeymoon. Washenzi wana hela. Haya, ngoja tuone. Anasema pia, nasema haya sio kwamba najisifu, ila nataka watu wajifunze kuwa pesa sio kila kitu. Sisi tunakaa Masaki, tena kwenye nyumba nzuri mno. Kaka, sikuwahi kujua undani wa mwanaume wangu kwa sababu niliharakia sana kuolewa. Na kutokana na masomo yangu sikuwahi hangaika sana na wanaume wala kujihusisha sana na mapenzi. Oho, huyu ni amateur. Haya, anasema kutokuwa kwenye mahusiano muda mrefu ulininyima uhuru kwa mume wangu. Anasemaje? Narudia tena, kutokuwa kwenye mahusiano muda mrefu ulininyima uhuru kwa mume wangu. Alikuwa mpya na mweupe kama karatasi. Ni kama baada ya ndoa ndiyo nikakaa na nikaanza kuziandika hizo karatasi na kuanza kumfahamu. Okay, anasema kwa mwezi mmoja baada ya ndoa. Anasema kwanza mwezi mmoja baada ya ndoa nikajua kuwa mume wangu ana mtoto amezaa na Mmarekani mweusi kipindi yuko Israel. Na huyo dada anadai child support. Oho. Anasema huyo mdada anadai child support plus anataka kila mwezi mume wangu aende kwa mtoto ambaye wamezaa naye. Na anasema eti kuimarisha uhusiano kati ya baba na mtoto. Anaendelea anasema aisee, nilipata wazimu na kuumia kwa sababu najua akienda huko Israel sidhani kama anaweza kumwacha huyo dada salama.
lazima wakumbushiane. Na nilipojaribu kuonyesha ukaidi, mume wangu huwa ananijibu kwa dharau kuwa niache uswahili na wivu wa kipumbavu. Oh, aya, anasema haikutosha baada ya ndoa. Haikutosha baada ya ndoa pia ndio nikajua undani wa familia yake. Mama yake ni mwanamke mnoko sana, sijapata ona. Kiufupi anataka kila tunalolifanya alipitishe yeye. Kama kuna mradi tunafungua, gari tunanunua, au mfanyakazi wa ndani, au chakula ninachomlisha mwanae, kila kitu yeye ndio final say. Huyu mume wangu ndio hatari, anamsikiliza mama yake balaa na haambiliki kwa chochote. Du. Nyumba yangu, oh no, asa, ya, nyumba yangu, anasemaje? Anasema yupo nyumbani kwake, ila kama amepanga kwa sababu hawezi kuamua lolote. Baada ya ndoa ndio nikajua pia kuwa mume wangu hawezi kukutana kimwili na mwanamke hivi hivi, ni mpaka anywe pombe, tena pombe kali ndio atakuhitaji. Akiwa mkavu, hata ujibebishe na kumtongoza vipi, hakuna kitu kinachofanyika. Du. Anasema kipindi cha fungate nikajua kawaida, ila jamani, hata umshike vipi jogoo hapandi mtungi mpaka labda anywe pombe kali na awe chakali ndio mfanye. E bwana, hii kali hii sijawahi kuisikia. Ehe, anasema tena mtu mpaka anuke pombe ndio mfurahi, inakatisha sana hisia. Yani anasema yani nimekumbana na mambo mengi sana. Nyumbani haonekani mpaka nyumbani haonekani muda mwingi. Nyumbani haonekani muda mwingi, yupo nje ya nchi na ana macho mepesi sana ya kutamani hovyo. Ni mtu wa starehe sana. Kikubwa naomba niwashauri watu kuwa nina miaka 5 ya ndoa, ila nina maumivu sana. Kikubwa usijaribu kuolewa na mtu kabla hamjakaa kwenye mahusiano angalau hata mwaka mmoja. Anasema najua mtu anaweza kuficha makucha yake, ila angalau utapata wasaa wa kujuana na kumwelewa vizuri. Ndoa inakuwa ngumu na chungu kama hamfahamiani, hamna ukaribu wala si marafiki. Anasema jitahidi sana usikurupuke hovyo, la sivyo utaendelea kulia kama mimi na huna la kufanya. Mwisho anasema matatizo yanatofautiana, ila chanzo kinaweza kuwa kimoja. Bwana, hii story ni hatari mzee, kwamba mshikaji hawezi kufanya mambo yake mpaka anywe pombe kali, plus ana yaani changamoto nyingi, macho mepesi, sijui mtoto wa nje, sijui mama mkwe. In short, what I have learned from this story is you are not supposed to make a quick decision when it comes to love. Yani kama kwenye mapenzi aisee, inabidi utulize kichwa chako. Sasa kama hawa ni wanandoa afu ni Wakristo, bora hata Waislamu wanaweza kavuta chuma kingine. Wakristo ukioa umeoa, kwa hiyo unaweza ukaoa jemedali likakutesa mzee, ni balaa tu. Na kitu kingine kwangu mimi nilichojifunza ni kwamba asoye mahusiano si pesa. Na hapa ndio wengi wanapoishia kuwa wanaangukia sehemu mabaya, wanafikiri kwamba yeah, it's of course, yani mapenzi ni chachandu wenyewe wanasema mapenzi no, yani unaona mpaka nishachanganya. Wanasema pesa ni chachando ya mapenzi, kwamba yanafurahisha, yanakuwa mazuri kwa sababu una pesa, lakini sio sababu maalum ya wewe kumpenda mtu kwa sababu ya nini? Ya pesa. Otherwise you can write, unaweza ukaandika kwenye comment yako umejifunza nini, na kama una story nyingine unaweza ukatutumia tujifunze zaidi, tuendeleze kujifunza, sababu leo kwake kesho kwetu, mambo yanaendelea. Otherwise, I wish you success in your life. This is Mr. Pal. Endelea kuendeleza mapenzi na upendo kwa yule unayempenda, yule unaye mwenye malengo naye.
Kuwa mwaminifu. Uaminifu ndo dili mjini, mambo mengine yote ubatili. I'm out.